Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Tumeanza utangulizi wa surati Dhuha baada ya kumaliza surati Layl. Wadhuha wallayli idha saja, baada audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Aya zinaanza kwa viapo kama desturi ya aya zilizopita hizi. Hapa viapo vyake ni wadhuha wallayli idha saja, viapo viwili. Anaapa kwa mchana na anaapa na usiku unapotanda, unapoleta ule utulivu. Sura iliyopita tumeona imekuja mfumo gani? Walaili idha yakhsha, na usiku unapofunika, usiku unapofunika, yakhsha funika, walaili idha yakhsha, walaili idha yakhshaha, wanahari idha jallaha, bimaana kwamba usiku ukiingia kuna kwa kiza na mchana ukija unadhihirisha kila kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa hapa kwa wadhuha bimaashi alibad, kwa waja kuchangamka na maisha yao na kutafuta riziki zao, wa binaum alibad wa sukuni llail, na kwa kulala kwa waja, kwa viumbe, na utulivu wa usiku. Huku mchana pilika pilika, watu wanakwenda huku na kule, wanatafuta maisha, wanatafuta mambo yanayowahusu katika maisha yao, alafu unakuja usiku kimya, kama kwamba kuja kwa mchana. Anasema Yasin Rushdi, anasema wa dunya fi taqallubiha baina al-laili wan-nahar, na kule kuchanganyika na kubadilika usiku na mchana, ambao yuqallibu kulli shay, unabadilisha badilisha kila kitu, ugeuza geuza kila kitu, usiku mchana. Maisha ya usiku tofauti kabisa na maisha ya mchana, sifa za usiku tofauti kabisa na sifa za mchana, ambayo kiumbe anahitajia vyote hivi, anahitajia hichi na hichi, na kubadilika kwa kila kitu. Wa rabbuna la yataghayyar, Allahu akbar, ila Mola tu habadiliki wala hachenji. Mwenyezi Mungu la yataghayyar, wa hata wa hubbuhu la yataghayyar, mapenzi yake pia hayabadiliki. Kwa hivyo ewe Muhammad, ujue kama Mola wako yuko pamoja na wewe tokea kukuumba mpaka ukawa mtu mzima, mpaka ukawa ulikuwa yatima, ukawa ni mtu ambaye alibeba imani katika moyo wake, uzito wake hakuna yote ulimwenguni mwenye uwezo kama yeye, mwenye imani kama yake. Halafu ikisha huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anahitajia kitu cha kumpush na kumpa nguvu. Sura hii imekuja kwa ajili yake. Sijabadilika kama wanavyosema Makureshi, na Mola wake shetani wake amemtupa, amemwacha. Ala, basi nakuwa pia walaili wadhuha walaili idha saja ma waddaaka rabbuka wama qala. Hebu tazama namna gani anapopata pawa, anapoambiwa maneno kama yale Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma waddaaka rabbuka, Mola wako mlezi hakukuacha, wama qala, wala hajakasirika na wewe. He neither abandoned you, forsook you, amekutupa, amekubuza, amekuacha, wala hajawa hateful and detested. Mwenyezi Mungu hajawa displeased akamchukia abadan. Ma waddaaka wama qala, Mwenyezi Mungu anaendelea kumpenda na kumpa vitu ambavyo hakuna kiumbe chochote aliyepata vitu hivyo abadan. Na ndio kwa maana sifa zote takrimu anaoipata katika sura hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ikifuatia na Alam Nashrah mwenziwe, hata kwa kushuka zimeshuka pamoja, baada ya Dhuha imeshuka Alam Nashrah. Na hapa anaambia nini? Kwamba sio kwamba wanakuambia kwamba Mola wako amekasirika na wewe, amekupuuza, amekuacha. La, abadan. Ma waddaaka rabbuka wama qala, bali si hivyo tu, wewe unajiona unapita katika hali ngumu sasa hivi, usiogope na kugarantii mimi ya Muhammad, walal akhiratu khairun laka min alula na ujue kwamba yanayokuja baadaye bora kuliko walivyoanzia huku. Adhuha tumesema nini? Awal nahar, mwanzo wa mchana, jua linaanza kupanda na mwangaza unazidi kutandazika na harakati za dunia zinaanza kuchangamka. Adhuha, irtifaa shams, kuinuka kwa jua baada ya kupambazuka kwa muda, tuseme kwa kama saa 1:30, saa 2, 2:30, time zile za kwa dhuha mshingia mpaka hasa inapoitwa dhuha ni time zile saa 4 5, hata watu wanasali saa dhuha sunna, lakini ikishafika tena saa 5:30 6 tena dhuha inamalizika. Lakini pia ufasiri wa dhuha kama kwamba ni mchana yote, al-laili muqabilu an-nahar, mchana wal-laili wadhuha muqabil, maana dhuha chukua maana mwanzo wa mchana au mchana wote, yote na kubalika kwa ni maana. Na dhuha saa allati kallama Allahu fiha Musa taklima, kama wanavyosema baadhi mufassirin kwamba dhuha anaapa Mwenyezi Mungu kwa ule wakati ambao Mwenyezi Mungu amezungumza na Musa alayhi salam, amezungumza na Musa, na ni wakati ambao dhuha ile walipoona utukufu wa Mwenyezi Mungu aliokuja nao Mtume Musa kwa kutupa fimbo yake kageuka nyoka, ikavimeza vijiti vijiti vyao na kamba kamba zao ziliwajanganya watu kini macho kama kwamba ni nyoka, vijoka vinakwenda vyote kabila. Joka kubwa hii kasema za uchawi wote tunaujua, lakini si uchawi huu. Wote wakaanguka wakasujudu. Asahara walianguka chini wakasujudu. Wanasema kwa hivyo ni dhuha, ni ule wakati ambao walianguka wachawi wote wakaenda wakasujudu wakati wa Nabii Musa. Hizi tafsiri zimekuja, zimeelezwa hivi. Subhanahu wa Ta'ala anatuambia umuhimu wa udhuha mchana unapoanza, na tuliposema kwamba dalili gani kwamba ndio wakati walioanguka akasujudu wachawi, na Musa akazungumza na Mola wake akaambia tupa fimbo yako, akaitupa ikageuka nini? Ikageuka itageuka joka apate kula vijoka yao. Lakini Firaun akaambia tupange basi wakati, kama wewe unataka kushindana na wachawi wangu mie. Akaambia mau'idukum yaumu zina, siku ya sikukuu, siku ya furaha, watu wanapochanganyika pamoja, mchangamko wakati wa dhuha, Yaumu zinatu wa an yuhshara nnasu dhuha, imetajwa neno dhuha, Na watu pokusanyika watu wakati huo wa mwanzo wa mchana. Wakasema walaili idha saja, usiku unapofunika mwangazo wote ukaondoka kwa giza. Wakasema laili bimaana kwamba ile lailatul miraj alipopaishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari ya Isra na Miraji. Wakasema kuli laila, nyakati zote za usiku ni ishara ya kuonesha utukufu wa Mwenyezi Mungu. Ukija usiku, basi ule mwili unapata kupumzika, binadamu anapata anabadilika, harakati na taabu yote ile Anakuja kuiondoa wakati wa usiku anapopumzika, akalala, moyo ukapata kupumzika, miguu, musuli, masa zote zinapata kupumzika, na analala kwa uzuri ili apate kuamka asubuhi na nguvu mpya na ari mpya, na aendelee kufanya mambo yake ya kidunia na mambo yake ya ibada pia. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anapoapa hapa, anaapa kwamba hajawaacha kabisa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala hajakasirika naye wala kumbughudhu. Na Mwenyezi Mungu siye mwenye kumbughudhu mtu aliyempenda mwenyewe, bali akasema walal akhiratu khairun laka min alula, na bila shaka wakati ujao utakuwa bora kwako kuliko uliotangulia. Al-akhira wa la lamu ile kutilia nguvu zaidi, wala al-akhiratu khairun laka min al-ula. Watu wamekwenda katika maana chungu zima al-akhira wala al-akhira, wakasema nini maana yake? Wakasema wala al-akhiratu yaumul qiyama, siku ya akhira huko, na al-ula inakuwa dunia, duniani. Hiyo maana moja ilichukua, na ndio yenye uzito. Wakasema maana nyingine kwamba wewe Muhammad sasa hivi unaona ndo kwanza mwanzo mwaka wa mwanzo wa wahi unapoanza kuteremka na kupewa utume kwake, na hali ngumu, ushirikina umezagaa, umekuwa na nguvu, umeshtadi, na walioamini ni kidogo sana, tena kwa kificho, tena hali waliokuwa mafakiri na watumwa, dini bado haijachangamka kabisa, lakini ahadi Mwenyezi Mungu anampa kwamba kwa hakika wala wa na la natia nguvu zaidi, sio kutaja bila akhira pekee yake, walal akhira khairun laka, tena sio khairu kwa ujumla, naam, lakini kwa wewe bidhati khairun laka, walal akhiratu khairun laka min alula. Wakachukua maana ya pili kwamba kile kinachokuja baadaye, kila siku zikenda, basi kutakuwa bora zaidi kuliko mwanzo. Jambo lako wewe Muhammad hivi sasa mwanzo au kwa mwanzo tokea kuzaliwa kwako mpaka hivi sasa, kila ukiendelea basi mambo yako yanazidi kwa mazuri. Ukichukua kwamba akhira alladhi yati inakuja fil akhir, mwisho. Kwa hivyo ukichukua kwamba muda kila ukienda na miaka ikienda mpaka kufa kwako, basi kila siku utaona ubora una ni katika mambo yako na hii kazi uliopewa, kazi ya da'wa, utaona namna gani mambo yanapobadilika. Ni mwanzo mgumu kwa kila jambo awal amr inakuwa ngumu, na tunaona sisi kweli tokea kupewa utume mpaka akahama kwenda Madina, miaka 13 amekaa Makka katika mateso ya kila aina, ameudhiwa yeye na masahaba wake, amekadhibishwa, akaambiwa wewe mchawi, wewe mwongo, wewe sijui nini, mwandazimu. Hayo yote wamempachika majina ha? Na Mwenyezi Mungu anamtetea ha? Ma anta binicmati rabbika bimajnun. Alipoambiwa mwandazimu, Mwenyezi Mungu kaambia ma anta, sio wewe ya Muhammad, binicmati rabbika, kwa neema ya Mola wako mlezi, ukawa ndo majnun. Ma anta binicmati rabbika bimajnun. Sio hivyo tu, bali hivi ndo mfumo ambao alikuwa anauhitajia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kukirimiwa na kupewa nguvu tokea nguvu ya mwanzo alipobanwa na Jibril akapewa iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Kitu cha mwanzo anaambia wacha kulala, kazi ianze, wakati wa kupumzika kumekwisha, miaka 40 umekaa umestarehe. Ulikuwa lakini katika hali ambayo hujui kweli uko wapi, hujui Islamu nini, hukumu za dini huzijui. Sasa yala, inuka baba, inuka ya ayuhal muzammil. Nini nifanye nini ya Rab? Kumi lail. Kwanza unatia nini? Unatia chaji kwanza, ili kazi ifanye vizuri. Chaji yake ilikuwa kwanza qiyamul layl, ambayo kwake ilikuwa ni wajibu lazima.
Ya ayuha almuzammil qum llaila illa qalila. Ule usiku kusali kwake, asubuhi akalinganie watu, aende na pilika pilika za asubuhi, ampate mtu mmoja leo wawili wakasilimu. Haya, wengine wakamzomea, wakamudhi, wakamtupia uchafu, uzoga wa ngamia akichinjwa au kondoo nani wanamtupia katika nyumba yake. Siku moja kwa kisali kaja Abu Jahil akamwagia juu yake adha, maudhi tele kayapata, mateso tele. Lakini haya yote haya Mwenyezi Mungu anamtia nguvu. Nenda kasali, sala ile inamtia imani zaidi, inamtia nguvu. Baada ya sala nini sasa tena zinashuka aya, si mambo wewe abta, tazama kila mtoto wake akizaliwa anakufa anakufa, watoto wake wote kama mnyama aliyokatwa mkia, al-abtar, na maanake maqtu'u shajara, yani hana mtu ambaye nini mti wa nini dhuria yake umekatika, lakini Mwenyezi Mungu kamtetea, inna a'tainaka al-kauthar. Wao wanakuambia una watoto sio? Al-Qasim na Abdullah na Ibrahim wote wamekufa wadogo wadogo, watoto wa kiume watatu wa Mtume Muhammad, walibakia wanawake tu, Bi Zainab, Bi Ruqayya, Bi Umm Kulthum na Bi Fatima Az-Zahra. Lakini ukitizama anapewa nguvu kwa aya inashuka, inna a'tainaka al-kauthar. Hawa watoto tu la, al-kauthar. Al-kauthar bimaana kukithirisha kwa kila jambo lilokuwa jema. Al-kauthar, kauthar wingi wa kathir, kauthar vitu vingi tumekupa, kama ilikuja al-akhira, kila kinakuja baadaye. Al-kauthar akasema ni nini? Ni mto peponi, kauthar, ambao mtakuwa na mto huo, anasema inatoka min al-Yaman ila Sham. Mto huo anasema nini? Mna vikombe vikombe vya kunywea katika maji haya ambayo ukinywa utaona kiu tena, wingi wake kama wingi wa nyota, kama wanavyoeleza. Kwa hivyo kila akiambiwa jambo Mwenyezi Mungu anashusha aya kumtia nguvu hapo hapo, ile hofu na kulegeza kamba na nini inaondoka hapo. Inna atainaka al-kauthar fasalli lirabbika, salli lirabbika wanhar, sali kwa ajili ya Mola wako, chinja kwa ajili ya Mola wako. Huyo adui yako inna shaniaka, huo ndio al-abtar, maqtu'u min ash-shajar. Yeye ndio aliokatika yeye. Wewe unachukua kukatika kwamba hana watoto wa kuendeleza jina lake. Kapewa Bibi Fatma watoto wake Hassan, Hussein na wengine wao wakaendeleza ukoo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au sio? Lakini wao wanasema kwa masala ya watoto, Mwenyezi Mungu anasema kwa masala ya kutajwa, warafa'na laka dhikrak, mpaka siku ya Kiyama. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Asoma tahiyatu, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Unaendelea na sala yako, utatajwa. Wao wanachukua kwamba nini, kukata kwamba huna watoto wa kuacha jina lako na kujisifu, huyu mtoto wangu. Na Waarabu wanasema wakimwona mtoto nani huyu, ala, huyu mwanangu, huoni sura zile, huoni kama mimi babake. Dhalika shibl min hadha al-asad, that cub is from this lion. Wanasema nini? Kwamba huyu mtoto wa simba yule. Sasa ukitizama Mtume sallallahu alaihi wasallam kila njia anatetewa. Kwanza nenda kafanya ibada, usiogope kitu. Haja anaambiwa wewe maktut na watoto wake wote wanakufa. Kama huyu Mungu wake kweli anampenda, mbone anao watoto wake na wadogo wote wa kiume, watoto wa kike wao hawajali. Anakuja anaambiwa majnun, ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun wa inna laka la ajran ghaira mamnun, utapata ujira, utalipwa wewe thawabu na kila kitu isiyokatika kabisa, ghaira mamnun, isiyokatika. Na yote hayo wacha wakwambia wanavyosema, wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe uko katika khuluqi ya hali ya juu kabisa. Wa innaka la ala khuluq, ile khuluq yote wewe uko ala juu yake, umepita khuluq zote ulizokuwa nazo watu. Na kwa hivyo ma anta bimajnun, ma anta, wanasema kwamba nani sihr, uchawi, in hadha illa sihr yuthar, wamewambia kila kitu, wama huwa bisahir, katika sura Al-Haqqa, wama huwa bisahir, wala si mchawi. Kila njia Mwenyezi Mungu anamtetea. Na katika aya hii utetezi wake ni kwamba ametizama, mbona hatuoni leo ya pili ya tatu hakuna aya mpya zilizoshuka? Haya maneno naona kama shetani wako amekukasirikia, amekuacha. Astaghfirullah. Kaambia ma wadda'aka rabbuka wama qala, La hajakupuuza wala kukuacha wala hajagombana na wewe wala hajakuchukia wala chochote, bali ujue kwamba wala al-akhiratu khairun laka min ula. Ameudhiwa, amekadhibishwa, amefanywa kila aina adui, amepigwa mawe alipokwenda wapi huko Taif, lakini mwisho amepewa miji yote kuiteka. Baada ya kuiteka Maka na Taif, mpaka akaanza kutoka kupigana na Warumi. Anaondoka duniani, Uislamu umeshaingia katika Arabian Peninsula yote, Aljazira Alarabia yote umeshaingia. Wachie vijana wako wafanye kazi sasa. Ondoka, mission is accomplished, kazi yako umeshatekeleza yote. Inna idha jaa nasrullah alfath, tulipokuja nusra Mwenyezi Mungu na fath, kutekwa Maka na baada ya hapo kutekwa Taif. Waraita nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, unaona watu namna gani wanavyoingia makundi kwa makundi. Khalas, kazi yako ushatekeleza, iliyobakia kueneza zaidi ya hapo, kila mmoja na kazi yake na kwa wakati wake. Rudi kwangu. Njia gani ya kurudi kwangu? Anaambia Mtume sasa, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, mtakase Mola wako kwa kumhimidi Mola wako mlezi. Siku zote utaona rabbaka rabbuka rabbika, sio rabbi Mola mlezi tu, lakini hii special wapewe rabbika eh? Alam tara kaifa faala rabbuka, Mola wako. Fasabbih bihamdi rabbika eh? Ma waddaaka rabbuka. Kaa hii yani, kaa utulie, kaa upoe moyo eh? Achana nao hawa. Rabbu, mola wako, mola mlezi ka wako special ya Muhammad, halafu na mola mwingineo na wengineo, lakini sikuambii mimi sijafanya hivi. Ma waddatuka wama qultuka qultaka au kitu kama hivi yani, sijakupuuza, sijakasirika na la mola wako huyo ambaye wewe unamwamini. Ma waddaka rabbuka wama qala, bimaana wama qalaka, basi imekatwa kafu ya mwisho haijatiwa limuraat alfawasil, ili nini fawasil mwisho aya zindi sasa. Wadhuha wallayli idha saja ma wadaka kama qala walal akhiratu khairun laka min alula, kwa alif maksura kama yeye ile sikuwa na vidoto. Kwa hivyo zote hizi kwa sababu ya kumalizia mnamalizo moja. Kwa hivyo wadhakirina Allaha kathiran wadhakirati, sio katika sura innal muslimina wal muslimati wal mu'minina katika al-Ahzab, wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat, sio lakini hasa nini wadhakirati llah, na wenye kumdhukuru Mwenyezi Mungu, wadhakirina Allaha wadhakirati llah, lakini Allah imeondoka kwa sababu inatosha hiyo dhakirati, na mara nyingi inakuwa hivi. Na kwa hivyo hapa iwe nini, ma wadaka rabbuka wa ma qalaka, lakini inafahamika maana inapokuja hivi tu, ma wadaka rabbuka wa ma qalaka. Kwa hivyo wala al-akhiratu khairun laka min al-ula, al-akhira miji yote umeiteka baada ya kusha kuiteka Makka na miji around na kabila kabila zote wakaja wakaingia katika Uislamu, alafu ardhi yote ikawa dhalili chini yako, na wache vijana wako waenda wakapambane na two superpowers of that time, Furs wa Rome, Romans na Persians. Hao ndio walikuwa ndio superpower, Warusi na Marekani. Sasa zamani Roman na Persia, Warumi na Persia, wachia kina Abubakar na Umar. Tena na Abubakar na Umar na watosha, hata haijafika kwa Uthman. Miaka miwili na nusu na miezi mitatu ya Abubakar katika ukhalifa wake, kisha ingia Faris na kishaanza kupeleka jeshi sehemu ya upande nchi ambazo ziko chini ya Warumi, sehemu za Jordan, sehemu za zote karibu karibu Falastini na zote zile Misri, zote zilikuwa chini ya Warumi. Sehemu za Ajnadin, sehemu za mpaka Yarmouk, zote zile zilikuwa ziko chini ya utawala wa Warumi, na huku utawala wa Faris Yazdegerd na wengineo. Two superpowers, kikosi gani uchukua nacho ya Muhammad? Wala tende chembe mbili tatu, sio wale wanastarehe kwa kila aina vyakula.
Lakini hawa Mwenyezi Mungu wamewapa nguvu. Tusisahau kwamba imani waliokuwa nayo waumini na utekelezaji wa katika jihad fi sabilillah unasababisha kwamba nini, wasiogope kitu, uoga hawana, wanakwenda wanapigana tu. Na Mwenyezi Mungu anasema mshakuwa mko 10, basi kama hata mkipigana watu 100 si kitu. Walipokwenda kutaka kupigana Warumi walikuwa idadi ndogo tu, mbele ya 200,000, na sijui walikuwa elfu ngapi wao, kidogo sana. Lakini idadi hiyo kweli walirudi, lakini baadaye walipokwenda kupambana tena wakajitayarisha vizuri katika vita. Baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, vikosi vikaanza kutoka nje. Vikosi vimetoka tokea Abubakar Siddiq na siku ya mwanzo katika ukhalifa, miezi 9 anapigana na wale murtadini waliortadi katika dini kwanza, wakarejesha katika dini tena. Makabila mbalimbali wameingia kama walivyoingia kwa spidi, hatutoi zaka, hatufanyi nini, wakakataa, wakatoka katika dini. Sisi tumeingia kwa sababu ya uoga tu, kishaiteka Maka, kishaiteka Taif, miji mikubwa yote ishachukuliwa, tutakuja na kwetu na kwetu, kila mmoja anapeleka ujumbe wake, sisi tunakuja kuslimu, sisi tunakuja kuslimu. Kumbe huku nini eh? Anaondoka Mtume duniani, hapo hapo wakartadi watu. Wamaniu zaka, wakakataa kutoa zaka. Abubakar Siddiq akasema simwachi yeyote anayefarikisha baina sala na zaka, waqimuna salata wa yutuna zaka wa aqamu salata wa atau zaka. Anayefarikisha sasa mimi nitasali lakini sitoi zaka, hakuna, tapigana vita. Wakininyima ile kamba ya kumfungia ngamia ile iqala ba'ir, basi nitampiga vita. Kwa hiyo bwana, hali mambo mchafuko ndo kwanza Mtume Muhammad amefariki, ndo kwanza nini, hao wote wamegeuka. Kaambia wallahi nitakwenda. Katengeneza vikosi 11 katika kila nchi katika jazira Arabia kwenda kupigana kila aliyekuwa anakataa kutoa zaka na aliyertadi, mpaka kairejesha miezi 9 tu ikarudi katika hali ya mwanzo. Akaendelea sasa hivi, sasa kazi ishamaliza hiyo, wote wako katika dini. Sasa hivi tuanze kutoka katika kwenda kwenye super power sasa, Faris na biladi Rum. Anaondoka duniani baada ya miaka 2 na mitatu na miezi 3, anakamata Umar Khattab, anaambia endeleeni na vita. Khalid bin Walid alikuwa kikosi ndio mkuu, kamuzulu, kamweka Abu Ubaida bin Jarrah. Kasema mimi sam'an wa ta'a, sipigani cheo, mimi jundi min junudillah, nipe amri yako yote unayotaka ya Umar. Kulikuwa na khilafu baina yao kidogo, lakini kila mmoja lengo lake anataka radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo lengo ni moja. Kwa hivyo akamwachia Abu Ubaida, akaambia wewe sasa umeshapigana vya kutosha vita. Abubakar Siddiq, kipenzi chake Abubakar Siddiq, akasema mwenyewe Abubakar Siddiq anasema ajizat nisa an yalidna mithla Khalid, wanawake wanashindwa siku hizi kuzaa kama mfano wa Khalid, simba Khalid. Subhanallah. Lakini baadaye ndio nasema kwamba walal akhiratu khairun laka min alula, ikiwa akhira katika maisha yako tu ya Muhammad, mwanzo namna gani muona mateso na hali uliokuwa ukiishi mpaka ukakutoa katika nchi, mpaka ukaenda zako Madina, muona watu wako waliosilimu hata sijui kama miteni walikuwa wakifika. Umekuja Madina, hapo hapo Mwenyezi Mungu akufungulia neema. Watu kila nyumba, hakuna nyumba katika Madina ila kuna Islamu moja, ya baba au mama au mtoto au wote. Ikawa hakuna muda, miaka mwaka wa pili jeshi la Quraysh linakuja, ukapigana nao Badr, Mwenyezi Mungu akawashinda na malaika wakateremka. Someni Anfal, someni sura nyinginezo mwanzo mwanzo, utaona habari zake nyingi zimetajwa. Na haya Badr, imekuja Uhud, imekuja Ahzab mwaka wa 3 na mwaka wa 5 Hijri, halafu wakatekwa, wakashindwa, wakakimbia wenyewe watu Ahzab, kikosi watu 10,000 kwa 3,000 Waislamu. Lakini baada ya hapo tena ikafuatia nini? Sulhu na kutekwa Maka mwaka 8 Hijri. Baada ya hapo tena khalas 8 mpaka 11 kuondoka yeye duniani, Uislamu unazagaa unaendelea tu kwa nguvu, wal akhiratu khairun laka min alula. Lakini ukitazama hasa, ikiwa maana kwamba al-akhira iliyokusudiwa ni kwamba akhira hii tumesema nini, yale yanokuja baadaye. Wewe usione sasa hivi katika tabu ya Muhammad, kila ukienda mbele itakuja maana, utaona namna gani Utakuwa na nguvu zaidi, udhaifu wote utaondoka. Wal akhiratu khairun laka min alula. Kwa hivyo ikiwa akhira muda wako unaoishi yanakuja baadaye, utashtukia wewe umeanza mtu mmoja, lakini miji yote imeshaingia Uislamu, na wewe ndio super power, utakuwa ushakuwa super power katika ulimwengu wote wakati wako. Kwa hivyo tutasita hapa inshallah, taendelea kesho na tafsiri ya ayati hizi. Wabihadha naktafi, wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.